Karibu. Leo tuna jambo tunaloenda kulizungumzia. Tunaenda kuangalia sumu kuu 5 za penzi. Kumbuka mapenzi yana kitu ambacho kinaitwa ni sumu, yaani kitu ambacho huwa kikiingilia penzi la wapenzi au la watu ambao wapo kwenye mahusiano, basi hayawezi yakadumu, hayawezi yakastawi wala kufika kokote. Ukiona hizi sumu 5 zimeingilia mahusiano yenu, jua hiyo ni hatari. Bora uchukua maamuzi mapema kabla jambo la ajabu kutokea kwenye mahusiano yako. Kumbuka hizi sumu huenda tunatengeneza sisi wenyewe, au zinatengenezwa na wapenzi wetu, au zinatengenezwa kutoka nje hadi zinakuja kutuathiri sisi kwenye mahusiano. Kwa hiyo ziangalie sumu hizi 5, zifanyie kazi ili mahusiano yako yazidi kuwa mazuri. Tofauti na hapo itakuwa ni changamoto kubwa kwenye maisha yako. Sumu ya kwanza kabisa ambayo inaumiza penzi lako wewe na mpenzi wako, unashangaa ni wivu, jealous. Ukiwa ni mtu ambaye ana wivu, ni mwanamke una wivu, mwanaume una wivu, hiyo ni chanzo cha ndoa nyingi kuwa inavunjika, mahusiano mengi kuvunjika, kwa sababu unapokuwa na wivu ina maana ni rahisi sana kumhofia mtu, kumhofia na kumdhania kitu ambacho hajakifanya. Muda mwingine hata kwa kutengeneza skendo tu, ili mradi kwa sababu umeona ishara fulani ambayo hujaielewa, kumbe haina ukweli, lakini kwa sababu tu una wivu juu ya huyo. Lakini nataka nikwambie kwamba wivu sio jambo zuri kwenye mahusiano. Wivu utakufanya uchukue maamuzi ambayo sio sahihi. Wivu utakutenganisha na utakugombanisha na mpenzi wako. Wivu utaleta story ambazo sio za kweli, alafu ziishi na zivuruge mahusiano yako. Lakini kitu cha pili ambacho ni hatari na ni sumu kwenye mahusiano yako au penzi lako ni kiburi, pride. Ukiwa ni mwanaume au mwanamke mwenye kiburi, ina maana huwezi ukamsikiliza mpenzi wako, huwezi ukahisi hisia za, ukabeba hisia za mwenzi wako, kwa sababu unajiona wewe you have a pride, una kiburi, unajiona wewe ndo wewe, hakuna wa kuendesha, hakuna wa kumsikiliza. Kwa hiyo utakuwa unafanya maamuzi ambayo sio sahihi muda mwingine bila kujali hisia za mwenzako. Lakini jambo la tatu ambalo ni sumu na ni hatari kwenye mahusiano ni kitu kinachoitwa ujinga. Ujinga unakujaje? Ignorant au delusion. Hii huwa inakuja hivi kwamba unashangaa unakosa ufahamu wa kujua kwamba mpenzi wangu anahitaji nini, wakati gani na kwa muda gani, nahitaji nifanye nini ili niboreshe mahusiano yangu, ni nini niache au ni nini niendelee nao, ni tabia gani nilete kwenye mahusiano yangu. Kwa hiyo ukishakuwa ni mjinga wa kutoelewa ni nini cha kuboresha, ni nini cha kudumaza, ni wapi uende, wapi usiende, nini ufanye, nini usifanye, maamuzi gani ufanye usifanye, kwa hiyo ni rahisi sana sasa kuathirika na penzi lenu liharibike kirahisi. Lakini jambo la tano ambalo ni hatari na ni sumu, bora pambana, ondoa mara moja, ni hasira. Ukiwa ni mwanaume au mwanamke mwenye hasira, jambo dogo utakuwa unagombana bure, unagombana ovyo. Sasa kitu hichi kimeharibu ndoa za walio wengi. Unashangaa kwa sababu ya hasira unachukua maamuzi hata ya kumtukana mpenzi wako mbele za watu, unamdhalilisha mbele za watu, au unazungumza mambo mabaya ambayo hata yafati lugha sahihi ya kuzungumza na mpenzi wako. Sasa ukitengeneza hasira zikutawale kwa jambo lolote kwenye mahusiano, basi utaelekea pabaya, utachukua maamuzi ambayo sio sahihi, na at the end of the day utavuruga penzi la mpenzi wako. Lakini jambo la tano ambalo ni sumu na ni hatari, bora likimbie, liondoe kwenye maisha yako, ni tamaa na hamu ya ovyo ovyo. Hii ina maana gani? Desire. Hamu sio kitu kibaya, lakini una hamu ya nini? Wengine kwa sababu tu ya kuwa na hamu wamekuta wakichukua maamuzi ambayo sio sawa. Mwingine kwa sababu tu ya hamu ya kufanya tendo, wengine wamejikuta aidha wanachepuka, wanajikuta wanachukua maamuzi, aidha wanalazimisha mpenzi wao na yeye hajawa tayari kushiriki tendo, kitu ambacho kimekuja kuleta ugomvi, migogoro na marumbano kwenye mahusiano. Bora utafuta namna ya control hizi sumu tano zisiweze kutawala penzi lenu, ili maisha yenu ya mahusiano yawe safi sana. Asante kwa kuangalia. Naitwa Johaness John, na kama huja subscribe na kuomba subscribe, like, share na comment, na hii ifanye mahusiano ya walio wengi yazidi kuwa bora na mapenzi yao yazidi kuchanua kila kukicha. Asante sana.